Naam, ujambo, mie si jambo, hapa ni Mercy Blessing kutoka hapa Kenya Digital News, na leo hii tupo hapa kuzungumza, je, viongozi kusimamisha wengine kwa sababu labda wanapata matunda kwa ule uongozi wao, labda utamaliza ufisadi ama ndio ufisadi bado unazidi kuenea. Tunazungumza haya tukikumbuka ambacho kilifanyika pale Bomas of Kenya, ambapo wanawake walikuwa wanamuombea Raila Amolo Odinga kuweza kuchukua kiti cha Jumuiya ya Afrika na akaweza kumuidhinisha Sakaja ambaye ni gavana hapa Nairobi. Na mwaka uliopita tulimuona pia aliweza kuidhinisha Tim Wanyonyi kuweza kusimamia kiti hiki. Ni kipi kinabadilika na je, iwapo tutaendelea hivyo? Maanake Tim Wanyonyi tumemsikia akisema kwamba yeye hataweza kutokea mtu wakati huu atasimama kidete. Hebu tusikie wananchi wanasema vipi, na haswa mwanaharakati ambaye amekuwa upande wa serikali akitetea serikali anasema yepi. Karibu sana.
Naam.
Naam. Mambo inakwenda vipi iwapo viongozi wanainua wengine mikono labda sababu wanakula meza moja, ufisadi utaisha vipi Kenya? Na je, vijana ambao wanaazimia kuweza kusimamia vitu fulani watapata nafasi ama itakuwa tu ni ndoto ya mchana?
Kwanza ningependa kusema hivi, ufisadi upo na ufisadi hauwezi isha.
Naam. Naam. Naam.
Kwanza huwezi tenganisha mbunge na chama, na huwezi tenganisha mbunge na mwananchi, lakini mbunge ako karibu na chama kuliko mwananchi, na ndiposa kazi ya mwananchi ni kupiga kura kuhakikisha kwamba amepata mjumbe, na kisha pata mjumbe, akifika kwenye bunge pale biashara ni za chama.
Naam. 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 Naam.
So kwa hivyo pale kuna kizungumkuti kikubwa sana. Kuna biashara ya chama na kuna biashara ya mwananchi wa kawaida.
Naam.
So kwa hivyo hapo ndio kuna matatizo kubwa ambapo kimfano chama kama cha ODM ama cha UDA utakuta kwamba mbunge lazima a make decision kutoka kwa chama.
Naam.
So kwa hivyo kusema kwamba decision making itatoka kwa mtu mwenyewe ni ngumu sana. Kimfano vile unavyosema mambo ya ufisadi.
Naam.
Unajua ya kwamba ufisadi unaanzia kwenye nyumba.
Naam.
Maana mtoto akianza kulia wanasema aenda anunuliwe switi anyamaze. Kwa hivyo na muhonga anyamaze. Mke wako ambao ulimjitolea kumuoa lazima umuachie pesa kutoka kwa nyumba na umefanya shopping from A to Z. So kwa hivyo ni kumaanisha ufisadi ni sisi wenyewe tumekosa nidhamu, na tukikosa nidhamu ufisadi utaendelea kuishi na sisi. Naam.
Wadhania Raila Amolo Odinga kinara wa upinzani kuweza kumuidhinisha ambaye ni Sakaja kuwania muhula wa pili hapa Nairobi, na tunakumbuka kwamba wakati mwingine pia alimuidhinisha yule Tim Wanyonyi pia kuweza kuwania kiti hicho. Huenda kikaleta mfaragano katika chama cha ODM, manake tumemsikia Sakaja pia huenda akatoka UDA akahamia kule ODM.
Ndiposa nimekuambia awali kwamba mtu kama Sakaja
Naam.
aliwekwa pale kwenye hicho kiti cha gavana pale Nairobi kwa ajili ya mwananchi.
Naam. Naam.
Mwananchi ndiye alimpigia kura, akamchagua, akamweka pale.
Naam.
Amefika pale anaanza kutapatapa, ametoka kwa biashara ya wananchi, ako kwa biashara cha chama cha ODM ambapo si chama chake kisheria.
Naam.
So kwa hivyo unakuta kwamba wananchi na chama kuna ishu kubwa sana ambapo tunataka tupate mikakati ya kutengeneza katiba yetu ili tukue na mamlaka ya chama na mamlaka ya mwananchi wa kawaida.
Naam. Naam.
Maana tunakuta kwamba chama kinaanza kuchukua mamlaka ya mwananchi. Mtu kama Sakaja amekataa kusikiza ground, anaanza kusikiza mambo ya party leaders wale wa vyama kubwa kubwa kama Raila Amolo Odinga venye anavyosema.
Naam.
Na sisi hatukumweka pale kushughulika na biashara za Raila Amolo Odinga ama kushughulika na biashara za chama cha ODM.
Naam.
Tuliweka pale kuhudumia watu wa Nairobi.
Naam.
So sisi tunashangaa. Na mimi nitasema kinagaubaga akitaka nitumie watu la, kuna wakati nilimzomea nikamwambia potholes zimejaa Nairobi, akanitumia goons wakanipiga na wakaniumiza.
Pole.
Sakaja, mimi nitakwambia ukweli.
Naam.
Sisi kama wakaaji wa Nairobi hatukukutuma kwa biashara za ODM. Tulikutuma kwa biashara ya kubadilisha maisha yetu na kubadilisha pahali ambapo panataka marekebisho. Naam.
Na watumai kwamba wafikiri kwamba Nairobi ina work, manake tumeona mara mingi ikisemekana kwamba we are working to make Nairobi work. Wewe kama mkazi wa Nairobi ambao umezunguka, umekuwa pia ukitetea serikali, umetembea hapa Nairobi, wadhania kwamba inafanya Nairobi kweli inafanya kazi?
Mimi ni mfuasi sugu wa Mheshimiwa William Samoei Ruto, President, PhD Doctor.
No. No.
Mimi hilo sijakataa. Mimi ni mwanachama wa UDA.
No.
Sakaja alipitishwa hapa kupitia kwa chama cha UDA as far as democracy inakuwa concerned.
No. No.
So kwa hivyo Sakaja Nikilinganisha na ile NMS, Nairobi Metropolitan, ile ilikuwa mwanajeshi akisimamia anaitwa nani, Badi.
Naam.
Kuna tofauti kubwa, kuna mabadiliko yalikuwa makubwa, lakini Sakaja amekuwa partisan. In fact sasa biashara yake kubwa ni kushughulikia mambo ya chama kama vile ODM na kufurahisha watu. Amekataa kufurahisha mwananchi. So kwa hivyo naona kwamba Nairobi has totally failed.
Lakini kuna dishi na gavana.
Si cha tu kumwambia kwamba aende pale kwenye kiti cha gavana kutafutia watoto wetu chakula. Sisi tulimweka pale atafute mbinu za kuhakikisha sisi tunapata environment mzuri ya kutafuta pesa tulishe watoto wetu.
Naam.
Sisi hatukumweka pale alishe watoto wetu, na kama analisha watoto wetu atulishe hata sisi basi.
Lakini anasaidia, kuna wale wazazi ambao hawana hiyo chakula ambayo inapeanwa pale shule.
Basi ni jukumu lake ya kuhakikisha kwamba hao wazazi ambao hawajiwezi, ni nini kinafanya hawajiwezi? Kama ni biashara, miundombinu za biashara azitengeneze, azirekebishe. Kama labda ni license ameweka juu ya wafanyabiashara alegeze. Maana kitu kubwa hapa Nairobi ni ufanyabiashara, na ufanyabiashara ndio inafanya tunaishi hapa Nairobi. Hakuna shamba. Kama hakuna shamba, si kazi yetu ni biashara.
Tumeona Green Army ikifanya kazi.
Na kama ngoja kidogo, unakimbia haraka.
Naam.
Hapa Nairobi as a county we don't have a granary.
Naam. Naam.
Sisi hatuna gala kama watu wa Bungoma ama kama vile watu wa Homa Bay wanavyosema kwamba sisi ukulima wetu mwaka huu tumepata hii kilimo fulani na tumeuza hivi. Hapana, Nairobi it is purely business.
Naam.
Na kwa hivyo kama yeye anaona kwamba kuna wazazi ambao hawawezi kulisha watoto wao, alegeze mikakati ya kuhakikisha kwamba hawa wazazi wanaweka pesa kwa mfuko walishe watoto wao. Sisi hawezi kuwa tunatulishia watoto ndio sasa mambo ingine vurugika hapa Nairobi.
Naam. Tumeona Green Army wanafanya kazi, wanasafisha Nairobi inakaa Nairobi kwa sasa hivi.
Ukweli hapo mimi nitampa hongera.
Naam.
Mambo ya mitaro amesafisha. Mitaro nazo Sakaja umefanya kazi.
Naam.
Hiyo nitakuwa hiyo nimekupatia tiki. Mitaro nao umesafisha. Mitaro tu umesafisha. Hiyo nao nimekubali. Maji taka hiyo nayo umejaribu kusafisha. Hiyo nao nitakubaliana na wewe.
Unaonaje akipewa muda kidogo labda atasafisha kila kitu mpaka awape kazi pia, mwache kupewa dishi na gavana kule shule muweze kulisha watoto wenu?
Mambo ya usafi, kama anafanya usafi na alegezi ashughulikii swala la kuhakikisha kwamba sisi welfare yetu. Kimfano mambo ambayo yanamhusu binadamu wa kawaida ni nyumba, chakula, mavazi.
Naam.
Hiyo ndio kitu cha maana. Tukitembea uchi itakuwa aibu kubwa hata kwa serikali.
Naam.
Tukikosa pahali pa kulala, serikali itakuwa lemavu na sisi tutakosa hata kulipa ushuru. Unanikuta? So kwa hivyo na pia kuhakikisha kwamba tuko na nyumba. So kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba watu, kuna area fulani zinatengwa watu waweze kujengewa nyumba, affordable housing. Hiyo plani kama hizo inakuwa katika mbinu ambayo inaeleweka.
Lakini zipo.
Zipo hiyo nimeona, lakini iko katika national government, ile tunaita serikali kuu.
Naam.
So kwa hivyo yeye tunaona kwamba as Nairobi hatujaona kama ile maneno, kimfano mtu kama Sonko kabla hii affordable housing kuje, na mimi nitasema ukweli.
Naam.
Sonko alikuwa anaenda area fulani, anaongea labda na Kenya Railway kama vile alivyofanya pale Mbotela, akatafuta nafasi kidogo pale Mbotela, akajenga nini inaitwanga aje, laini ya nyumba kidogo, akajaribu kukalisha watu. Akaenda pale milimani tena, akatafuta area fulani, akaongea na railway, akaweka nyumba, wakaiji wakaweza kuketi. Akaenda pale Kibera pia akatafuta area fulani ya railway, pia akaongea na watu wa railway, akaweka nyumba, watu wenye walikuwa hawana manyumba Kibera wakakuwa settled. Pia ninaona pale Dagoretti Corner pia alienda akatafuta sehemu fulani ilikuwa shamba ya serikali ya county government ya Nairobi, akaongea na nini, mikakati ikatengenezwa, akaweka nyumba kidogo, watu wa area hiyo wakaweza kupata nyumba yenye walikuwa hawana nyumba, lakini solution hii ilikuwa 100% transition. So kwa hivyo tunaona alijaribu kabla hata serikali yetu hii mpango. So hapo mimi pia namchallenge kwamba upande wa housing ya watu wa Nairobi amefeli, watu wanalala kwa street wengi. Upande wa chakula amefeli kuhakikisha kwamba Nairobi tunapata chakula at affordable rate.
Unasikia?
Naam.
Eh.
Na watumai kwamba Raila Amolo Odinga kuweza kumuidhinisha Sakaja labda ataunda ule uadui kati ya Babu Owino ambaye amekuwa loyal sana kwa chama, amekuwa loyal kwa Raila Amolo Odinga. Tumemwona wakati mwingi wakati wa maandamano akizunguka naye kila pahali, lakini ghafla bin vu tunamuona gavana ameweza kuidhinisha kwa muhula wa pili, na tunajua kwamba yule Babu huenda akawania kiti pia cha Nairobi.
Ile baba Raila Amolo Odinga kumuidhinisha yeye kwamba achape kazi Nairobi, ile ni urafiki tu wa kwake na Raila Amolo Odinga. Lakini siku ya mambo ya kuchagua governor ni wananchi wa Nairobi, sio Raila Amolo Odinga.
No.
Hata kama ni baba, ni wananchi wa Nairobi wenyewe ndio watafanya uamuzi.
Kwa hiyo siku hizi wakati mwingine
Kwa hivyo baba Raila Amolo Odinga akishasema kwamba Sakaja ndio sasa ameidhinisha kama governor Nairobi, hiyo ni yake. Sisi pia kama wakazi wa Nairobi tutapewa chance 2027 tuone ame performance yake iko namna gani.
No.
So kwa hivyo Babu Owino ni mkaaji wa Nairobi.
No.
Wanyonyi ni mkaaji wa Nairobi. Mtu yeyote kama mimi na wewe ama mwingine pia ni mkaaji wa Nairobi. Wakuje kwa debe, wauze sera, wasikuwa na uoga ati baba ashasema Sakaja ati sasa tosha. Baba sio Mungu, baba ni binadamu kama mimi, ni Mkenya kama wewe.
Kwa hiyo wakati huo hamtafuata mtu yote ambaye mnaambiwa na kiongozi fulani, huyu ndo tunafuata. Wakati huu mmeamua kuamua nyinyi maamuzi wenyewe, ndio kitu kikienda vibaya kule mjilaumu.
Mtu mwenyewe ufanya uamuzi.
Naam.
Kimfano, nataka kupa mfano.
Naam.
Watu wa kule Mlima Kenya walikuwa wanaambiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, anaongeresha Kiruga, anawaambia, "Oh, huyu Ruto hafai, huyu Ruto hivi na hivi." Wao walisema sisi decision, we make our own decision.
Naam.
So kwa hivyo hapa Nairobi wakaji wata make decision kivyao. Sisi hatuwezi fata kitu ati boda Raila amesema. Amesema kivipi? Na mimi mwenyewe shida zangu nasijua, Raila pia anajua shida zake kama Mkenya.
Naam.
Kila mtu ako na shida zake tofauti tofauti.
Tumemwona Sakaja aliambiwa kwamba na gavana wa Homa Bay ambaye ni Gladys Wanga kwamba hakuja upande mwingine, atoke kwa kile chama ambacho kilimpa usukani kuweza kuongoza hapa Nairobi, na akasema kwamba tumemwona pale amevaa magwanda ya ODM ambayo ni orange ambayo imechorwa iko na inakaa machungwa pale, na akasema kwamba ukiona vyaelea jamani, jua vimeundwa. Je, akienda kule mambo itakuwaje kulingana na wewe mkazi wa hapa Nairobi?
Mimi ningependa kuambia watu wa ODM na si kwa ubaya.
Naam.
Wakuwe na nidhamu. Wakuwe na nidhamu na demokrasia inahitaji nidhamu.
Naam.
Huu Sakaja wakati alikuwa bado hajawa governor wa Nairobi, mbona wangemuita katika chama cha ODM? Hiyo wakati alipokuwa anatafuta kuwania kuwa governor wa Nairobi, mbona wasingemuita? Mbona wanamuita saa zile ashakuwa governor wa Nairobi, wananchi wa Nairobi washa make decision kivyao. Yeye wakati Sakaja alikuwa anatafuta chama ambacho atasimama nacho kama governor Nairobi, alikienda katika chama cha UDA. Akapigwa vita mpaka masomo yake akakuwa ni masomo ambayo yanapigiwa ngumzo. Alisoma vipi? Alinawiri vipi? Alipata shahada vipi? Unakumbuka hayo masuala yalibuka yakawa mengi, na hiyo wakati hakuna mtu wa ODM alisimama na yeye hata mmoja. Nakumbuka wa party leader William Samoei Ruto, Dr. PhD, alisimama na yeye kinaga ubaga. Akasema huyu bana lazima nisimame na yeye. Akazunguka Nairobi and we were convinced kwamba atatufanyia kazi. Akapitia kupata kiti cha governor Nairobi kupitia chama cha UDA. So kwa hivyo kama sasa ameshakuwa governor ndio anajipiga ubabe kwamba sasa chama cha ODM ndicho cha maana, hiyo mimi kwangu nasema ni ukejeli na hiyo ni kukosa adabu.
Na asante sana kwa kuweza kuzungumza na sisi, na mimi wakati wote nitakwambia kwamba chako ni chako, hakiwezi kakoa cha mwenzio, na wakati bosi wako akisema lazima wewe mwenyewe utatimiza matakwa yake. Mimi ni Marcin, hapa ni Kenya Digital News, tuonane wakati mwingine.